Yes, ni siku nyingine tena tunapatana ndani ya TV yako Boss TV kama kawaida. Hii inaitwa Hustle Bora. Ikiwa mjanja wako ndo nimeshika usukani sasa hii na kutaka kuletea Hustle Bora kama kawaida, lakini leo tuko katika maeneo ya Migadini. Migadini ni sehemu ambayo pia ukija kwa upande wa upambanaji, washikaji wanapambana sana kama unavyoona harakati zinaendelea. So leo tuko Migadini na leo tuko na mazuri kutoka katika mtaa huu. Tuko na mshikaji ambaye anahusika kutengeneza viatu aina ya kubadhi. Kama mimi mwenyewe unavyoniona nilivyovaa, hizi ni baadhi ya viatu ambavyo mshikaji Lucas anatengeneza. So wewe kama utakuwa sasa ndio unaanza kutizama, kumbuka ni Boss TV, na so ungana na mimi kuanzia saa hii tupige story zaidi ili niweze kuelimisha na kukujenga. So kama uko nyumbani ndio masaa yako ya kuhakikisha kwamba unangatizama Boss TV. Kipindi ikiwa hewani ni Hustle Bora kama kawaida. So acha tupige moja kwa moja mpaka kwa Lucas tupate kupiga story zaidi. Kama ilivyokuwa hili hapo awali nitakuwa na Lucas, lakini Lucas tayari niko naye. Ni habari njema kwamba mshikaji tumekuja tukampata. So nataka nikushirikishe wewe ambaye pia utakuwa unanitizama sasa hivi tuweze kupiga story zaidi. Kwa mitandao ya kijamii unaweza nipata kama Kaka Isa, lakini pia itakuwa fresh zaidi tukiingia katika mitandao ya Boss TV @BossTV, Facebook, Twitter na Instagram. Hapo ndo ni mahali pia tunaweza tukapiga story zaidi. Mimi nilivyokuja labda nilikuwa nafikiria mshikaji nitakuja mpata amekaa. Lakini kitu kizuri ama habari njema naweza kuambia wewe, nimekuja mpata mshikaji yuko kwenye harakati zake anapambana, kitu kizuri sana. So wewe kama sasa utakuwa unanitizama, nitakuwa naenda kukufundisha ama na kuelimisha na kujenga. Lakini mbali na hiyo, itakuwa ni wakati wako mzuri pia wa kutulia uweze kwenda kujua viatu vinaanzaje. Unajua tunashazoea kuvivaa, tushakuchukua zikiwa tayari. Lakini je, kabla tuzivae, kabla tuwe nazo, tuzinunue, zinaanzia wapi mpaka zinaishia wapi? So mimi namfahamu kama Lucas, lakini mwenyewe ameniambia na jina lake la kazini. Sitaki nikutajie jina lake la kazini, cha msingi na nipata kukwambia kwamba endelea kutizama Boss TV ili uweze kupata kujua zaidi kile ambacho kinaendelea. So Lucas ndo huyu niko naye na ana kwenye harakati zake zinaendelea kama kawaida. So ni wakati mzuri sasa tupige story na Lucas. So kama utakuwa uko nyumbani pia wewe ni wakati wako pia kuchukua bairo sasa na karatasi uende kuandika kile kitu ambacho nataka kusema kuhusiana na kutengenezaji halisi wa viatu. So acha tupige story na Lucas tuone vile kunaenda. Eh bwana Lucas, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Fit sana.
Mwanzo hongera bwana.
Asante sana.
Nataka kuangalia hii kamera hapa, nikisema hustle unasema bora, hustle, hustle.
Bora, bora.
Inakuwa rahisi zaidi na wewe ambao uko hapo nyumbani nikisema hustle unasema bora. Ya Lucas tuko naye. Eh bwana, hongera bwana kwa kazi kubwa unayofanya.
Asante sana.
Kwa majina kamili mwanzo kabla tuanzie. Nasikia una jina lako la kazi. Mbali na Lucas una jina lako la kazi. So itakuwa fresh ukituambia majina yako ya kazi na majina yako kamili.
Okay, kwa majina mimi naitwa Lucas Ringoma na lakini watu wananitambua kama Mruna. Hilo ndio jina ya kazi.
Ya, hustle yako rasmi ulianza lini?
Okay, nilianza kitambo kidogo mwaka wa 2007 hivi.
Kwa nini ukaamua kuchagua hii hustle?
Nilichagua hii hustle kwa sababu niliangalia nikaona tu watu wengi huvaa sana viatu na nikaona kwamba si watu wengi wenye wanafanya hii kazi ya kutengeneza viatu. Ndio nikaamua wacha nianze hiyo. Ndio nikaona sasa inaendelea vizuri, nikaona sasa inaweza kunikimu katika maisha.
Kabla sasa uamue kwamba mimi nafaa kutengeneza viatu ama hustle yangu, nataka hustle yangu bora niwe natengeneza viatu. Mwanzo ulikuwa wapi? Nataka tusikie hiyo story kabla ndio ufikie hapo.
Okay, mwanzo nilikuwa nafanya tu kazi za kawaida, kibarua kibarua, ndo baadaye nikaja nikajiunga na kampuni moja inaitwa Slapa Shoe Industry. Ndo nilipotoka hapo, ndo sasa nikaamua sasa wacha nianzishe hii kazi.
Kushona viatu ni kitu umesomea ama ni kitu ambacho umekiangalia na ukaweza kushika na sasa unafanya?
Okay, ni kitu ambayo nilikuwa nikijaribu jaribu toka nikiwa mdogo, alafu sasa ikafikia wakati tu katika kujaribu jaribu wajua ndio kujua. Sasa ndio nikaweza kujifunza kutokana na kujaribu jaribu na kupitia na kuangalia vile watu wanavyoenda kufanya katika zile makampuni nimetembea nikifanya Mweslapa, nikapata some experience kidogo na nikaamua kuja kufungua yangu. Na sasa wakati ninafanya hii kazi ndio ninapoendelea kupata experience zaidi kulingana na zile kazi ninapata tofauti tofauti.
kutokana na hizi viatu.
Alafu hiyo pesa
Okay, yes. Kazi hii nilianza mwaka hapo 2007 na nimepitia kwenye kampuni kama ya Slapa Shoe Industry, na hapo nikapata experience tofauti tofauti, lakini mwanzo kabisa nilikuwa najifundisha toka nikiwa mdogo, kile kushona shona viatu kidogo kidogo, na unajua wakati unapoenda kufanya kazi ndio unazidi kupata experience. Kwa hivyo sasa nikaendelea kufanya hii kazi wakati naifanya, kutokana na hizi kazi nazipata, naletewa na wateja tofauti tofauti. Mtu anakuja anakuambia tengeneze kiatu aina fulani. Naona sasa inabidi tu unaiangalia vile ilivyo, unachukua pattern, unaichora vile ilivyo, na unapata tu umetengeneza tu kiatu. Sasa nikawa hivyo tu ndo na gain experience mpaka mahali nimefikia sasa.
kabla ndo uamue kwamba mimi nafaa kuwa na duka langu ama nafaa kuanza, mara ya kwanza kabisa ile pesa yako ya kwanza kuwekeza ndo ufungue hapa mahali ilikuwa ni pesa ngapi?
Okay, hata haikuwa pesa nyingi, maana tu nilianza tu na mambo na repairs kabla ya kufungua ile duka. Hizi repairs ni ile tu unashona kiatu unapewa 100, 200, hivyo tu. Sasa ile katika kusanya kusanya hivyo ndo unapata unanunua kifaa kimoja, eh? Next tena ukiendelea kufanya fanya kuongeza unanunua kifaa. Kwa hivyo hakuna pesa eti ilikuwa nimekusanya eti ya pamoja. Ni ile kununua moja moja mpaka ikapata tu nishajifikia hapa.
Katika ile kazi yako ya mwanzo ambayo ulikuwa unasema ndo unashona kufanya repair, katika ule mtaji ambao ulikuwa unaweza kidogo ukasema hii una save ama kwa siku unaweza kuweka pesa fulani, ilikuwa kama pesa ngapi?
Okay, mwanzo ni wakati nilipokuwa nikianza hii kazi kulikuwa na changamoto kwa sababu wajua unapoanza kazi wateja bado hawajajua. So, ulikuwa tu ni kile kitu ambayo nilijitengezea ni kale ka toolbox ambayo ndio ilihitaji gharama kama ya 1,000 hivi na zile vifaa vidogo vidogo hapo zilikosti kama tu 2,000 hapo hivyo. Sasa so ikawa ni kama 3,000 hivi. Sasa ndio nikaanza. Alafu kile unapata tu kidogo, unapata hata kwa siku unashinda na shilingi 50, lakini unavumilia tu. Lakini ikaenda tu ikawa inaongezeka mpaka ikafikia to an extent sasa nikaweza kuanza kununua vifaa zangu moja moja.
Hizi materials zote ambazo unatengenezea viatu tunazitoa wapi?
Hizi material tunanunua town na zingine tunaagiza kutoka Nairobi ndio tunaletewa, natengeneza. Hata zingine kuna maduka town mengi ya kuuza hizi material, tuwa tunanunua huko.
Materials zenyewe zaitwaje mwanzo kabla tuende huko sasa?
Material ziko aina tofauti hapa. Kuna ngozi, leather. Leather ziko tofauti. Kuna leather inaitwa Kips ya kutengeza hizi ma open shoes. Ndio inatengeneza hizo ma open shoes hapo hivyo. Alafu kuna leather ambayo inatengeneza viatu za shule hizi. Unaona? Hizi sasa ziko aina mbili, kuna ingine inaitwa chrome na ingine inaitwa neck. Alafu kuna material pia kama hizi ma velvet, kuna marexin, kuna ma leather board. Ziko material aina nyingi sana. Kama hizi pipe pia hizi tunatengeneza, tunatumia kutengeneza hizi viatu za wanawake hapa mbele, hii sehemu ya kununia hapa, hii sehemu ya kushikia kidole hivyo. Yeah.
So far kwa siku tunaweza tukasema unaweka pesa ngapi kwenye hii biashara yako?
Okay, hii biashara siwezi sema eti kwamba kwa siku naweka pesa ngapi. Maana sasa inategemea na vile unapopata wateja. Saa ingine unaweza pata wateja ni wengi, ukatengeneza hata 2,000 3,000, lakini saa ingine unapata hata wateja ni kidogo, unatengeneza tu hata unaweza toka hata ni 500. Kwa hivyo sasa kivyovyote tu hii ni kazi ya hustle, huwa ni saa ingine unapata, saa ingine unakosa. Hata kwanza huu wakati wa kipindi cha nini cha corona kulikuwa na changamoto kubwa sana. Maana sasa unapata mtu anakwambia haezi nunua kiatu akose kula chakula. Sasa inabidi tu tukavumilia. Hata kwanza hii upande wa nini school shoes, kwa sababu shule zilikuwa zimefungwa. Kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu watu hawangeweza kununua viatu na watoto hawaendi shule. So ikawa ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo sasa ikawa kile unapata sasa unaweza pata 100, 200, lakini unavumilia tu kwa sababu unajua kuwa na matumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Na sasa shule zilipofunguliwa kweli mambo yakawa sasa hii yanaendelea vizuri.
Kwa hivyo sasa hii tuseme kwa siku sasa hivi vile shule ishafunguliwa, unaweza ika pesa ngapi, ama pesa ambayo kidogo unaweza sema hata kama nimekosa lakini kwa siku kuna asilimia fulani ya pesa nimepata?
Okay, siwezi kosa kama 2,000 ama 3,000 kwa siku.
Na siku jua likiwa kali,
Siku likiwa kali, jua likiwa kali unaweza pata hata 500, 700 ama 1,000 hivi.
acha turejee hapo kwa changamoto. Najua kwamba hustle iko lakini changamoto pia iko. So umenitajia baadhi ya changamoto, lakini nataka unielezee zaidi hizi changamoto ambazo unapitia, kwa sababu naamini kwamba kile ambacho kiko sahi kina wakati mgumu, kinakupatia wakati mgumu, lakini kwa ajili ya yule ambaye anakutizama sahi, ungependa kumwambia ni changamoto gani ambazo wewe unazipitia sana hasa ukiwa kwenye hii kazi?
Okay, changamoto ziko tofauti tofauti. Kuanzia kwanza kwa hii kazi ya nani, tukianzia hii kazi ya repairs, maana nafanya zote, kutengeneza viatu vipya na kazi ya repair. Sasa unapata umefanya repair, mteja anakuletea kiatu na umetengeneza, anakwambia nitakuja kuchukua. Lakini huyo mteja amepotea kabisa, kiatu ushatengeneza na amekuachia kiatu. Sasa hiyo unashindwa itaipeleka wapi, na huyo mteja huwezi jua utampata wapi. Unaona? Sasa ndio itafikia to next end tukaandika kibao pale ya kuonyesha kwamba mtu akija leta kiatu yake aje aichukue mapema, isikae. Kusudi kila mtu akuwe nini na ile haja ya kutaka akileta kiatu aweze kuchukua. Changamoto nyingine pia inakuwaga wakati unaongea bei na huyo customer. Unajua hii kazi, unajua kama fundi, wewe ndio unajua kwamba hii kazi ina ugumu kiasi gani, na ninapoifanya itanichukua muda gani, na itahitaji kama ni material kiasi gani. Sasa unapata mteja anataka umfanyie ile bei ndogo ambapo sasa wewe mwenyewe ukiangalia hata labda haitoshi kununua hiyo material. Sasa ingine inakuwa na challenge tu kama hizo. Unaona? Alafu challenges zingine pia unapata hizo pia price fluctuation ya material. Sasa unapata saa ingine price ya material imepanda hivi, lakini bado mteja anataka umfanyie tu bei ile ile ya kawaida. Unaona? Alafu there is a time pia unapataga saa ingine zimekuwa hizi material pia zimekuwa na shortage. Unaona? Sasa pia na unahitaji kutengeneza. Sasa saa ingine inakuwa challenge vitu kama hiyo, labda mteja una orders lakini unashindwa material hakuna. Unaona? Sasa unaenda unapata labda ama uitishe material labda alafu zinakuwa na delay kufika. Unaona? Inakuwa na changamoto kama hizo.
Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo Lucas ameweza kukuelezea. Anasema ziko nyingi zaidi na ziko ambazo huwa zinamkata, lakini mwisho wa siku anaamini kwamba hustle lazima iendelee. Anasema kwamba hustle ili kuwa bora lazima endelee kupambana tu. Najua hizi ndo hustle zetu na lazima tuendelee kupiga kazi kama kawaida ku make sure kwamba mwisho wa siku hatukae mtaani tukarandaranda, mwisho wa siku hatuingii katika kwenye makundi mabaya. So we kama uko hapo nyumbani, nafikiri kama umetajua zile changamoto pia nafikiri zimekugusa kwa njia moja ama nyingine, lakini mbali na kuwa zimekugusa kwa njia moja ama nyingine, ni vitu ambavyo pia vinafaa kuzingatiwa wakati unafanya hustle, ama ni vitu ambavyo unafaa kujua kwamba katika hustle yote lazima kuwe na changamoto. So ni vitu ambavyo vinakuhakikisha kwamba zinakuzidi kukuweka imara, na najua zimekufundisha kitu na zinaendelea kukuelimisha. So umesema hizo changamoto zote tumeweza kuzisikia, lakini unajua ni kidogo sana ambao mtu anaweza kuvumilia changamoto kama hizo. Wewe unafanyaje fanyaje ku make sure kwamba hizi changamoto bali hata kama ni nyingi aina gani, bado hazikutoi kwa laini ama bado hazikukatishi tamaa?
Okay, changamoto kulingana na vile nadeal nazo, naenda kulingana na vile kila moja inavyojitokeza. Kama ni mwanzo nimekwambia hii changamoto ya wateja kuleta viatu alafu wanapotelea kabisa. Mara ndio maana tukawaandikia kibao pale ya kuonyesha kwamba mtu akija asiweke kiatu yake muda mrefu, aichukue kwa mapema. Sasa mtu anapoona hiyo kibao ndio atakuwa na ule morali wa kuja kuchukua hii kiatu mapema, kwa sababu asipoichukua mapema, tukamwambia kwamba huwa tunaweza dispose, unaona.
Sasa ukimwambia mtu hivyo, unajua anaona hii kiatu yangu itawezaje kuwa dispose, atakuja mapema kuichukua. Haya, mambo zingine pia unamna saa ingine tuseme kama ni kiatu ya kutumia material, unaona? Mtu anakuletea kiatu alafu anaondoka, anakwambia nitengezee naja. Hiyo changamoto ambayo unajua akienda utatengeza kiatu umetumia material na asipokuja, unaona sasa itakuwa wewe umeingia hasara. So ni vizuri sasa mtu anapokuja, aleta kiatu yake, anatuachia ka deposit, at least inaweza kukata hiyo for that material, unaona? Sasa of which hata akienda asiporudi, at least sitakuwa nimeenda hasara sana. Yeah.
La, hivi ishatokea siku moja ukaja kazini lakini kama tunavyosema jua ikawa kali ukarejea nyumbani bila hata shilingi. Alafu ukiangalia labda umetumia transport alafu unarejea nyumbani bila shilingi.
Okay, ishatokea lakini sasa haezi kuwa eti urudi bila shilingi kabisa. Eh? Lazima utapata kakitu. Na hicho kitu utapata hata kama ni kidogo sana tu unamshukuru Mungu. Yeah. Unajua mpaka tukae tukimshukuru Mungu kwa kila jambo kwa sababu yeye ndiye anatujalia. Kwa hivyo hata tukikosa ama ukipata kidogo usiweze kumkufuru kwa sababu ye mwenyewe ndiye anatupatia na lazima tukuwe na matumaini kwamba leo nimekosa na leo atanipea, kesho atanipea.
Nimeona unatengeneza design tofauti tofauti za viatu, ikiwa moja wapo ni ambayo unatengeneza. Mimi sijui inaitwaje na sijui kama zina majina gani. So wewe unatengeneza, mbali na kutengeneza viatu na hizi design tofauti tofauti, unatengeneza nini na nini tena?
Okay, kutengeza viatu hizi design tofauti. Na zingine hizi ma open shoes, kuna hizi makubadhi, hizi viatu za shanga na hizi school shoes. Alafu kuna mabags pia huwa nafanya ma repair. Yeah. Na belt pia huwa natengeneza, lakini sasa huwa natengeneza na orders. Mtu akitaka belt namtengenezea. Yeah.
Na hizi design huwa zina majina tofauti tofauti ama zote tunaziita tu kubadhi? Lakini
Okay, hizi makubadhi, unajua huwa zinaitwa tu makubadhi, lakini kulingana na mimi kuna vile huwa nimezibandika majina kusudi kuweza kuzitofautisha. Yeah, kama kuna ile moja ya design ya champali, huwa naita tu champali. Na kuna moja pale kama ile ya pale juu kabisa huwa naita design ya zigzag kwa sababu vile imeenda hivyo. Alafu kuna ile inakaa na kamba tatu pale naita three kamba. Yeah.
Mimi nataka nikukumbushe kitu mshikaji amesema kuhusiana na hizo changamoto. We kama una hii tabia ya kuleta kiatu kwa fundi alafu unahepa, si fresh. Wewe ukiwa na hii tabia ya kuja hapa alafu bahati mbaya ama nini ulete biashara yako alafu ushindwe kuifuatilizia, pia si fresh. So hii ni Hustle Bora kama kawaida. Mimi naitwa Kaka Isa, mjanja wako. Nikisema hustle unasema bora. Tumeweza kupata story nyingi, najua kwa njia moja ama nyingine nimeweza kukufundisha ama nimeweza kukuelimisha kwa njia moja ama nyingine. Lakini nataka nikushirikishe wewe pia ambaye uko hapo nyumbani, unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari ambayo inatembea hapo chini. Lakini kama wewe ni mpenzi wa smartphone pia njia iko rahisi sana. Unaingia kwenye mitandao ya kijamii @BOSSTV, Facebook, Twitter na Instagram. Lakini pia ukitaka kuongea na Baharia Mpambanaji Kaka Isa ni rahisi tu. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii yote ukiandika Kaka Isa, tutakaa tunaishi pamoja, ama tutakaa tunapiga story pamoja. Leteni let's comments zikuje nyingi, at least pia tumpatie pongezi kwa kile ambacho anakifanya. So we kama uko hapo nyumbani sasa hivi umeweka simu yako pembeni, nataka uichukue kwa mara moja ili tuweze kupiga story zaidi. Lakini acha kidogo tuende mapumziko mafupi, tupumzike at least pia mimi nimeze mate, pia mshikaji naye pia kidogo apumzike, alafu tukiregea stories zitakuwa ni nyingi zaidi. So haina sababu ya kuchukua remote na kubadilisha. Eka tu hapo Boss TV ili ninaporegea wakuwa bado tuko pamoja. Ili ninaporegea, ninaposoma comments zako, ninaposoma kitu chochote ambacho umekiandika, wewe unaweza kukisikia. Mimi naitwa